Naibu Waziri wa Afya Dkt. Godwin Mollel amebainisha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha za kununua magari ya kubebea wagonjwa 727 zitakazosaidia kurahisisha huduma za rufaa nchini. Dkt. Mollel amebainisha hayo Februari 9, 2023 wakati akijibu swali la Mheshimiwa Stella Manyanya katika mkutano wa 10 kikao cha nane bungeni jijini Dodoma.
Serikali ina mpango gani kuweka jicho la kipekee katika hospitali hii?
Lakini Mheshimiwa Spika, niseme kwamba moja, kwanza ieleweke kwamba hospitali ya kanda ni hospitali ambayo sasa ndio inaenda kufikisha miaka 2 toka izinduliwe na makamu wa rais. Na kwa kibali cha mwaka huu tumepeleka kuomba kuajiri watumishi 111, lakini kwa sasa wako watumishi 166. Lakini pia amezungumzia swala la ambulance. Hospitali hii ya kwenu katika ambulance 727 ambazo rais wetu ametoa fedha kwa ajili ya kununua, ambulance iko kwa ajili ya hospitali hii ya kwenu. Lakini umezungumzia swala la mochari mengine bilioni 4.4 ambazo ninazungumzia hapa, tayari manunuzi yameanza kufanyika kwa ajili ya ujenzi wa mochari, ujenzi wa nyumba za wafanyakazi, ujenzi kumaliziaji wa maabara, lakini umaliziaji wa jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hospitali hii yenu itaenda kukua ni nzuri, na unajua we mwenyewe kwamba ni katika hospitali zote za kanda nchi hii, hospitali hiyo ndio ina majengo mazuri kuliko hospitali yoyote.
Sambamba na hilo, Dkt. Mollel amesema serikali inaendelea kuboresha huduma nchini na tayari imeanza kupeleka madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa kanda ya kusini.
Na sasa upembuzi wa yakinifu unafanyika kuweza kuainisha maeneo mengine ili kuhamisha na kupeleka kwenye eneo hilo. Lakini cha kwanza tulikuwa tunangojea kukamilisha baadhi ya miundombinu. Hapa karibuni ndio CT-SCAN imekwenda na MRI mashini. Sasa hata ukiwahamisha wataalamu wa kibingwa wanaweza wakapata vifaa vya kufanyia kazi, ndio maana hawajaweza kupelekwa mapema katika eneo hilo.